Mimi naitwa Nurdin Billal Ali Mohamed Jumari Shadhir, wengi wananijua kwa jina la Shetta, Baba Kaila, Sheredi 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 Sheredi. Okay. Nafurahi sana kwanza leo kupata nafasi hii kuwa miongoni mwa watu ambao tunaenda kukamilisha ndoto za watu wengi na kipindi kirefu sana ambacho tasnia ya dansi, tasnia ya watu ambao wanapenda kucheza ilikuwa haiangaliwi katika jicho la tatu. Tumeona Bongo Flava, mimi mwenyewe nikiwa kama mwana Bongo Flava, tumeona uigizaji, ni tasnia ambazo watu wanaziangalia sana, lakini trust me, huwezi kuwa performer mzuri kwenye stage kama hauunganishi na kipaji cha kucheza. Mi by professional nimekuwa dancer kwa miaka kadhaa kabla watu hawajanitambua kwenye uimbaji, tasnia ya uimbaji. Nimekuwa na Prince Brotherman Dully Sykes miaka mingi kama dancer, Misifas Camp. Nikimaanisha dancer ni dancer ambaye anacheza nyuma, Dully anaimba, mimi nacheza. Kwa hiyo hii ni tasnia ambayo nimeitumikia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa kuangalia hii, uongozi mzima wa waandazi kupitia kakangu Furaha, nilipokea simu yake na akaniambia, Shetta, ningependa ushiriki na sisi kwa sababu upo kwenye tasnia muda mrefu, lakini pia umekuwa dancer kwa muda mrefu, na mimi nimeipokea kama nafasi nzuri. Nikupongeze tu Furaha na timu yako nzima kwa sababu ukinyanyua tasnia hii unanyanyua vipaji ambavyo viko mtaani na haviwezi kuonekana au havionekani, na hata vikionekana havipewi thamani katika ukubwa ule ambao unastahili. Sasa kwenye Bongo Flava tu wanaonekana sana wasanii ambao wanaimba, lakini nyuma kuna watu wanaitwa producers, waandishi na vitu kama hivyo. Ifike time watu kama hao Furaha wapate nafasi pia ya kuonekana mbele zaidi, kwa sababu hakuna msanii bila producer, hakuna msanii bila dancer. So kupitia mashindano haya ambayo yanaenda kuzinduliwa tarehe 5 mwezi wa 6 pale Don Bosco, na itatembelea mikoa mingi, mikoa takriban 8, lakini pia kuna mikoa ya kivyuo. Kwa hiyo pia kuna nafasi ya watu ambao wako vyuoni kupata kujiunga au kujiregister katika mashindano hayo kupitia vyuo, lakini in general pia utaratibu upo ambao umewekwa, watu wataweza kujiunga na kushinda, kushiriki katika mashindano haya.
Mshindi kwanza utapata platform, cha kwanza. Cha pili utapata hizo pesa za kujikimu. Cha tatu utapata exposure ya kwenda nje kama hivyo. Unajua tutakufundisha namna gani ya kuitumia fursa. Yaani unapopata bahati ya kwenda ukawa mshindi ukaenda kwenye mashindano ya dunia, kwanza kule utakutana na washiriki mbalimbali kutoka nchi tofauti. Tutakufundisha namna ya kuishi fursa na kile ulichokipata kule. Kwa maana hiyo, halafu kisha toka huko, wale washindi wote tutawatengenezea, watakuwa chini ya FPI. Kwa sababu tumekuwa na tabia, unakuta haya makampuni mtu amekuwa na kipaji wanamchukua mtu anamlipa 2000. Hapana, tutakijenga hicho kipaji chako kuwa ajira na ajira yenye thamani. Ndio maana umeona tumeinvest pesa nyingi kukijenga hicho kipaji chako. Kwa maana hiyo utakuwa chini FPI, na tutakwambia mtu yeyote atakaye kutaka wewe kukutumia kwenye shughuli yoyote ni lazima ai request FPI, na sisi ndio tutampangia price kwa sababu tunajua thamani ya kipaji chako. Kwa hiyo mama, wale washindi wote wataendelea kuwa chini yetu, sio kama wale mashindano mengine unakuta mshindi akimaliza tu hujui, unakuta vijana wengine wanarudi mpaka wanaingia kwenye matukio ya ajabu. Kwa hiyo mshindi ataendelea kulelewa kwenye maadili, kwa sababu mpaka saa hizi sio kampuni au sio kwamba ile NGO ambayo ilikuwa inarani yale mashindano ile ya Kikolea, taasisi ya kidini imepotea. Hapana, ipo ndani ya FPI. Kwa hiyo tutawalea kwanza kimaadili, kimaadili ya miko ya kimungu, kimaadili miko ya kidunia, kimaadili ya miko ya Kitanzania na tamaduni zetu. Kwa hiyo tutaendelea kukulea, na bahati nzuri kuna chuo kikubwa kinaanzishwa na hiyo taasisi ya kidini, na kama alivyosema hapa ndugu zangu hapa na BASATA wapo. Kwa hiyo tutaishawishi hata serikali kutambua hivi vipaji.
Na kuendelea tukiwa tunakulea sisi, tutaifundisha kwa sababu bahati nzuri sisi ni watumishi wa serikali, tunajua namna gani tukilee kipaji chako na kiwe ajira na iwe endelevu na kuhirisisha vipaji vingine. Kwa hilo naweza kujibu. Kwa hiyo ukiongelea tu, nataka nisaidie tena kuongezea pale aliposema kakangu Shetta kwamba kwenye zawadi tuna aina mbili ya mashindano, hawa watakuwa shiriki pamoja. Kuna mashindano ya urban dance, hapo ndio unakuta zile crew ambazo zinacheza, nafikiri wahusika wataniambia. Lakini kuna mashindano hapo hapo, kuna wale beat dance, nafikiri mtatuambia. Kuna beat dance anacheza moja moja, lakini kwenye mashindano ya urban dance anaweza ikawa crew ya watu 7, watu 5. Kwa hiyo wale ndio wa mshindi wa kwanza atapata 10 million, mshindi wa pili atapata 5 million na mshindi wa tatu atapata 2 million. Lakini mshindi wa kwanza kwenye urban dance atapata hiyo 3 million, mshindi wa pili atapata 1 million na mshindi wa tatu atapata 500,000. Kwa maana unaweza ukaona, lakini sio hivyo tu, na hizo platform ambazo ataipata. Kwa sababu tunachoangalia sisi pesa, tunachoangalia ni namna gani tutamlea huyu mtu kipaji chake kiweze kumsaidia. Kwa hiyo niwaambie tu waandishi wa habari, ndugu zangu, mara nyingi na wengi hapa ni vijana wenzangu, tujikite kutangaza yale mazuri ambayo yanaweza kutusaidia sisi vijana na kutusaidia ajira. Tusijilazimishe kuwa walalamishi kulalamikia serikali wakati tuna vitu ambavyo vinaweza kutupa ajira kubwa kuliko hata hiyo ya serikali. Kwa maana hiyo niwaombe sana waandishi wa habari, ikawe hili ndio litangazwe sana, ili tuhamasishe na watu wengine walione hili jambo ni jema, lina maana katika taifa na lina maana katika jamii yetu. Ni hilo tu niombe. Kwa hiyo nimeenda kukazia hapo. Labda kama kuna mtu ana swala haraka haraka, na kama halipo tunaweza tukaendelea na program zingine. Asanteni sana.